Presi hii tunazungumza na Watanzania kuhusu jambo moja. Jambo lenyewe ambalo tunataka tuzungumze na nyie na kupitia nyie tuzungumze na Watanzania linahusu uchaguzi mdogo wa jimbo la Muhambwe mkoani Kigoma ambalo limetangazwa likiwa wazi baada ya kifo cha aliyetangazwa kuwa mbunge wa jimbo hilo, Mheshimiwa Nditiye. Kwa leo tunazungumzia kuhusu swala hilo tu, na mengine kama nilivyosema atazungumza mwenyekiti wa chama taifa kwenye press ambayo mtatangaziwa. Sasa sisi Chadema kwenye kamati kuu ya jana tumekubaliana kwa pamoja kwamba sisi kama chama hatutashiriki uchaguzi mdogo wa jimbo la Muhambwe. Hatutashiriki uchaguzi mdogo wa jimbo la Muhambwe. Sasa kwa nini hatutashiriki? Ni vizuri mkafahamu vizuri. Kutokushiriki ni jambo moja, lakini sababu ni jambo muhimu zaidi. Sasa hapa mimi nitawakumbusha mambo machache tu yaliyofanyika mwaka jana, na hayo ndiyo yanayofanya tuone hatuna sababu ya kushiriki huu uchaguzi mdogo. Mambo yaliyofanyika mwaka jana, mnajua wagombea wetu wengi wa udiwani na ubunge walinyimwa fomu za tume za kuomba kuteuliwa kugombea. Ni mashahidi, tulifanya press hapa mara nyingi, mlikuwa kule ground, mmeona hali ilivyokuwa. Wagombea wengi walinyimwa fomu. Waliyefanikiwa kupewa fomu, wagombea wengi walienguliwa kwenye uteuzi. Nyie mnajua wagombea wengi walienguliwa kwenye uteuzi. Jimbo la Mtama, mgombea wetu mjumbe wa kamati kuu Suleiman Mathew, wakati amepeleka fomu siku moja kabla ya siku ya uteuzi, amepeleka fomu kwa msimamizi wa uchaguzi ili zikakaguliwe kwa mujibu wa sheria, akakamatwa na TAKUKURU kwamba alienda kutoa rushwa. Unaendaje kutoa rushwa kilaini namna hiyo? Mpaka leo ana kesi ya kwamba alienda kutoa rushwa, lakini wakati amekamatwa, amewekwa ndani, siku ya kurudisha fomu viongozi walikwenda pale TAKUKURU wakaomba, tunaomba fomu yake twende tukairudishe, nyie kesi endelee nayo. TAKUKURU akakataa. Mimi nilikwenda mpaka kwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, makao makuu ya TAKUKURU, kuomba viongozi wetu wapewe fomu ya Mathew wairudishe, wenyewe waendelee na kesi yao ya rushwa na Mathew. Wakakataa. Jimbo likapita bila kupingwa. Majimbo mengi wagombea wetu wakaenguliwa, na mnajua wagombea wengi waliamua kwenda kupiga kambi tume Dodoma ili kupigania haki yao. Wachache wakarudishwa, lakini wengi wakaendelea kuwa wameenguliwa. Hayo ni mazingira. Tume ndo hiyo. Sasa tume hii ambayo nimesema iliengua watu wetu wakati wa kampeni, polisi wakakamata watu wetu wakabambikia kesi. Polisi ni wale wale, tume ni ile ile. Tume hiyo muundo wake haujabadilika, tume hiyo watu hawajabadilika. Angalau hata kama muundo haujabadilika, angalau ungekuwa umebadilisha watu basi. Watu hawajabadilika, muundo haujabadilika, sheria hazijabadilika, kanuni hazijabadilika, ni zile zile. Unakwenda kwenye uchaguzi ukitegemea nini? Kwa sisi kwa busara kabisa tumejadiliana kwenye kamati kuu tukajiridhisha kwamba yako mambo mengi ya kufanya kabla ya kushiriki uchaguzi wowote. Kwa maana hiyo tumesema hatushiriki uchaguzi huu. Maelekezo ambayo tunayatoa kwenye chama ni kwamba sisi hatushiriki uchaguzi kwa sababu ambazo nimezisema. Wanachama wetu waendelee kukijenga chama kule waliko, wala wasishiriki uchaguzi, wala hatuwezi kuwaelekeza wampigie kula mtu yoyote, kwa sababu sisi hatuamini kwenye usalama wa hizo kula zitakazopigwa. Kwa wanachama wetu wajiepushe na harakati za huo uchaguzi, badili yake waendelee na kazi yao ya kukijenga chama chetu kule waliko.